Karibu tena sana, karibu tena zaidi wewe na ambao unazidi kufuatilia YouTube channel ya Isaac Waihenya. Kama bado huja subscribe, basi this is the time. Fanya kusubscribe ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kuupata. Na mvua kubwa inazidi kushuhudiwa katika maeneo mbalimbali. Wanasema sasa ni El Nino baada ya kusema kwamba kutakuwepo na El Nino, lakini sasa El Nino ni kama ni dhahiri shairi ipo, na madhara na majanga hapa kule hapa kule yanazidi kushuhudiwa kutokana na mvua hiyo. Mojawapo ya masuala ambayo yamejiri ni kituo kimoja cha polisi huko Wajir. Maeneo ambayo yameathirika na mvua hizi ni kaskazini mwa nchi, kaunti ya Wajir ni mojawapo, na kituo cha polisi cha Buna Police Station katika Buna Sub County au katika kaunti ndogo ya Buna ni kituo kimoja na ambacho kimeweza kumezwa na mafuriko, na inasemekana kwamba sehemu ile ya silaha yani amari pamoja na zile files na pia bidhaa zingine za kibinafsi tu ni baadhi ya vitu ambavyo vimeweza kuharibiwa pale, yani ile amari, silaha na vile vile files zenyewe, zile faili za basi kituo pamoja na vitu vya kibinafsi vya maafisa wale zimeweza kuharibiwa. Kituo kizima kama unavyoona kwenye picha hii kimezingirwa na maji, huku maji hayo yakitajwa kupanda hadi juu kwa urefu wa mita 2. Pia gari la polisi lililokuwa limeegeshwa kando kando pale nalo kidogo linaonekana kuzama mita 2 zaidi, maji yakiwa basi yameinuka tu, na inaarifiwa kwamba kiwango cha uharibifu bado hakijabainika, huku swala hili likiendelea na mvua za El Nino zikiendelea. Hivyo inatia wasiwasi huenda pakawa kiwango cha uharibifu ni zaidi, juu manake haijulikani idadi ya vile vile silaha zilizoharibiwa, faili zilizoharibiwa, vitu vya kibinafsi vya maafisa wale, na hata gari lenyewe hali yake haijajulikana haswa iko vipi. Lakini kama unavyoona kwenye picha hii, hicho kituo hichi cha Buna, kama unavyoona isi kwenye picha hizi, ndicho kituo hichi cha Buna, na hali si nzuri hata kidogo. Tunatumai kwamba mambo yatakuwa basi afadhali, ila kama bado hujafanya kusubscribe, basi fanya kusubscribe ili siku zote uhondo unaposhuka basi unakuwa wa kwanza kuweza kupata tu.